Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu katika show namba moja tena kwa vijana, show namba moja ambayo inasumbua, inafanya poa sana katika mitandao ya kijamii. Ni YouTube channel ya Bdazzo Media. Hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia. E bwana, kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na jambo lolote kupitia social media zote zile, Instagram, Facebook na Twitter, tunakusogezea karibu na smartphone yako. Story ni moja, story ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala tunafahamu ni moja ya couple au mahusiano ambayo yapo trending sana this time around. Sasa kuna kitu ambacho kime happen. Tunafahamu Harmonize kabla hajawa na Kajala alikuwa na mahusiano na watu wengine, naweza kasema hivyo. Alikuwa na mahusiano na Brianna TZ, Harmonize alikuwa na mahusiano na pia mwanadada Sara. Tunafahamu Sara aliweza hadi kufunga naye ndoa kabisa, akawa mke halali wa Harmonize, lakini kuna complaint ambazo zilikuja zikatokea, penzi lile au mahusiano ile au ndoa ile kaja ikavunjika. Lakini direct moja kwa moja inasemekana kwamba Harmonize licha ya kuachana na Sara, lakini hakumpa talaka, na tunafahamu ili mtu uachane naye kwa amani na kiusalama zaidi lazima umpe talaka, kwani usipompa talaka atakuwa bado kama ni mke wako. Okay, sasa twende kwenye pointi ambayo imenifanya niingie katika microphone, niingie katika mitandao ya kijamii na kukudadavuria vizuri in deep zaidi ili wewe uweze kuelewa jambo zima jinsi lilivyo. Story ni kwamba tunafahamu Harmonize alikuwa mke, I mean alikuwa mwenza wa Sara. Sasa Sara this time tumemwona yupo katika mahakama ile ya kifamilia ambapo ipo katika manispaa ya Temeke of course, na ile inashughulika na kesi za mambo ya ndoa pamoja mke na mume na mambo mazima ya madai katika familia. Sasa tunaona Sara alikuwa katika ile mahakama au katika chombo kile ambacho kinashughulikia hizo kesi. So kesi bana, tumeona Harmonize naye humo amejumuishwa kwamba pointi Sara anataka agawane vitu na Harmonize. Je, hilo swala limekaaje? Sasa hilo swala tumeona bibie Kajala akaja moja kwa moja direct akaweza kufunguka kupitia Instagram. Kwanza ilitumwa screenshot fulani iliyokuwa chatting kati ya Harmonize pamoja na
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.